Jicho la samaki.
When harvest a fish by planting an eye of the
Ukitaka samaki nenda ziwani.
If you want a fish, go to the lake or to the ocean.
Haleluya! Kwa hiyo watu wanadanganywa, wanatolewa katika msingi wa imani.
Here people are being deceived. They are being removed from the faith and the foundation of the faith.
Kitu kinachoniuma
Whatever is now paining me,
ni juzi kusikia mtu anasema sasa Biblia imepitwa na wakati,
the other day to hear someone saying that now the Bible
kwamba hatuwezi kuendelea kukaa na Biblia ya miaka iliyopita,
is overtaken by time, we cannot continue remain with the Bible.
kwamba lazima tutengeneze Biblia kulingana na kizazi cha sasa.
That we must prepare a Bible which is according to our generation.
Yesu anasema naja upesi, shika ulicho nacho.
Christ said, I'm coming quickly. Hold on to what you have.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema heri yeye ayasomaye maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika.
He said, blessed is he who reads the words of this prophecy and holds fast to them,
Haleluya! Ili usihamishwe na mafundisho ya udanganyifu.
so that you will not be tossed around by deception.
Soma neno la Mungu, kaa katika Kristo Yesu, maana kama utajifunza neno utawekewa vitu vibaya ambavyo Bwana hajavisema, na hakuna mtu mdanganyifu zaidi ya hao wanaosimama mbele yetu.
Read the word of God. Live in Christ Jesus. If you not learn the word, there are a lot of things that shall be put to you that the Lord has not said. And there is deception. There's no deception more than this who is before us.
Kama tukitegemea hao tu bila kutafuta neno la Mungu kwa nafsi zetu,
If we shall rely on them alone, without checking the word of God by ourselves,
basi elewa kuna wengine wamepangwa makusudi.
understand that others have been planted in purposely. How?
Ndio Biblia inasema mbwa mwitu wakali wanaingia kwenye kundi na kulirarua.
Those are what the Bible talks about, the wild dog. They have come among the sheep even to eat the sheep.
Nani mbwa mwitu mkali?
And that wild dog,
Ni watu wanaosimama kulisha kundi,
those are the people who stand to feed the flock.